Bukhari hakuwa Mwarabu, alikuwa mtu kutoka Urusi, alijifundisha lugha kuanzia mdogo, lakini akaanza kufanya kazi hii ya kukusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuwa sahihi. Kisa chake ni kirefu. Mimi siwezi kufikiri, kuimagine tungekuwaje sisi Waislamu leo bila Bukhari. Sifikiri kabisa. Lakini ni mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa jukumu maalum la kufanya ile kazi. Kaifanya kwa miaka mingi sana. Kahama nchi yake miaka. Zamani ilikuwa hakuna usafiri kama sasa hivi. Katembea nchi zote Uarabuni na nje ya Uarabu kutafuta hadithi. Fikiria alipotoka na alipokwenda. Kakutana na wanachuoni wote waliopata hadithi kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haridhiki kusikia tu mpaka akamuone yule mtu, akae kwake siku moja. Kakusanya maelfu kwa maelfu ya hadithi. Katika kipindi chake alivyorudi kwao, kiongozi wa Kiislamu alipokuwa katika ule mji wa Bukhara akaona mapenzi ya watu kwa Bukhari ni tishio kwake. Akaamrisha ahame, aondoke haraka sana, masaa 24 aondoke katika ule mji. Akaondoka akaenda katika mji wa jirani unaitwa Samarkand. Anafika kule, yule kiongozi kashatuma ujumbe uende kule kwamba kuna mtu anakuja huko anaitwa Bukhari, ukimruhusu aingie katika mji wako anakuharibia. Alipofika tu, kabla hajaingia katika hiyo nyumba alikuwa anafikia, askari wako nje. Anaambia, mzee, usishushe mizigo yako, endelea na safari. Kachoka mzee, fanya kazi kubwa miaka 60 na kitu. Akaenda akajipumzisha chini ya mti. Chini pumzike kidogo, nimetoka mbali sana. Watu wanazuia kwenda kumuona. Kujipumzisha chini ya mti ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amefia barabarani. Mtu ambaye ametukusanyia hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam amefia barabarani chini ya mti, na Waislamu wakawa wanazuiwa hata kwenda kumwangalia na kumhudumia. Kwa nini? Wafalme hawakumpenda kwa sababu anapendwa na watu na anasema haki. Leo tunazungumza, karne na karne zimepita. Wallahi mimi hata ukiniambia jina la yule mfalme aliyomfukuza simjui. Hata ukitafuta kwenye vitabu alikuwa ni mfalme gani, aliitwa nani, kiongozi gani, hatajiki kabisa, hayupo. Lakini niambie Bukhari, kila anayezungumza atamalizia rawahu Bukhari, imepokewa na Bukhari, imetajwa na Bukhari, imetolewa na Bukhari, imeandikwa na Bukhari, sijui imefanywa nini na Bukhari. Leo mtu aliofia barabarani, ndimi zetu haziachi kumtaja. Kwa nini? Athar aliyoiacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikhlas aliyokuwa nayo. Ukitaka uache athar, usiwe na kibri, usiwe mutakabbir, usiwe na maringo, usitake umashuhuri, usitake sifa, usitake viti vya mbele, usitake kukaa karibu na viongozi. Ukitaka uache athar. Ukitaka usiache athar, penda sifa, penda kusifiwa, penda kutajwa, penda kuwa karibu na viongozi na kukaa siti za mbele, wanaita meza kuu. Hatukatazi lakini usipende, lazimishwa kukaa pale, usipende. Hawa viongozi wote tuliowataja hawa hawakuwa na mulahaka na viongozi wa kisiasa, kwa sababu viongozi wa kisiasa ni waharibifu kwa wanachuoni wa dini. Na ukiona kiongozi anapenda sana kujisogeza sogeza kwa viongozi na kuwasifia na nini, unaweza kuwa na shaka na ikhlasi yake katika mambo ya dini. Na wengi wao hawaachi athari wala hawakumbukwi kabisa. Maimamu wote wanne, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal, hawakuwa na sifa hizo hata siku moja. Bali viongozi walikuwa wanatamani, wametumia mbinu zote kuwahonga, lakini walikataa. Imam Malik Ndio imamu wa kwanza kuandika kitabu cha fiqhi kilichokusanya masaili mbalimbali cha sheria ya Kiislamu, kinaitwa Al-Muwatta, kitabu mashuhuri sana. Khalifa wa Kiislamu aliyokuwepo wakati ule, kwa nia nzuri tu akamwita Imam Malik, akamwambia Imam Malik, nimesoma kitabu chako, mimi nataka nikufanye kwanza uwe kadhi wa nchi nzima. Pili nataka nikufanye kitabu chako wewe kiwe ndio kitabu cha sheria ambacho makadhi watakuwa wanahukumiana kwa kitabu hicho, kama vile katiba ya nchi au nini, sijui ya kisheria. Malik akasema la, naomba udhuru, kwanza nafasi ya ukadhi siwezi, lakini pili, mimi ni binadamu, nimeandika kitabu, nimejitahidi. Wako wanachuoni wengi wanaweza kuandika vitabu vizuri zaidi ya hichi. Kwa nini tuwalazimishe Waislamu kufuata maoni yangu na mtazamo wangu? Tusiwaachie huru wafuate maoni ya wanachuoni wengine wanaona wanafaa. Mimi sitaki. Akajiweka mbali, kaacha mshahara, kaacha nyumba, marupurupu, kaacha kuwa karibu na kiongozi, kuogopewa, kaacha, kaendelea na ushehe wake. Mpaka leo tunamkumbuka Imam Malik. Viongozi wa dini wanapojiingiza kuwa chini ya viongozi wa kisiasa na wakasikiliza maelekezo yao, wanasahaulika katika historia. Hakuna atakayewakumbuka. Lakini atakayesimama kwa ajili ya dini yake, kwa ajili ya ikhlasi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila kutaka umashuhuri, sifa, kusifiwa, kufanywa nini, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtilia baraka katika amali yake na atakumbukwa vizazi kwa vizazi. Kwa hiyo unyenyekevu ni moja katika sifa kubwa sana. Na ndugu zangu, sasa hivi tuna mtihani mkubwa, hususan sisi ambao tunajinasibisha na da'wa na ushekhe sio na nini. Wengi wetu tupo katika umashuhuri, kupenda majina makubwa, kusifika, kutajwa, wengi. Na wako mashekhe ndugu zangu, wallahi wanachagua misikiti. Ambia shekhe, tunakualika ni msikiti wetu kuna muhadhara. Msikiti gani? Haulizii msikiti kwa maana ya madhhabu au manhaj, anaulizia msikiti wanaoswali pale ni kina nani? Au huko tu mtaani kule vichochoroni kule na hivi na hivi na hivi. Naomba radhi, siwezi kuja huko. Lakini kama msikiti una vigogo vigogo, si na nini na watu watu wazito wazito, sio unatakiwa aombwe, yeye ndo anaomba kuja pale. Sheikh, unialike kwenye msikiti wako, nataka kuja kutoa muhadhara pale. Sisi kuna mashehe tumewaomba hapa hapa Tanzania, wakubwa kabisa na majina makubwa tu. Sheikh, nataka tufanye, tunaomba mje Iringa tufanye mihadhara, twendeni vijijini, twende wapi? Wameniletea ratiba yako kwanza. Anamletea kijiji fulani, sijui Magubike, sijui Nyamahana, sijui wapi wapi. Anaangalia ratiba ile, angalia kilomita, bwana. Mimi sasa nikaja tu nikatoa mathalan siku moja pale kwenye ule msikiti mkubwa nikarudi zangu bwana. Kwa nini? Anahisi kwamba kwenda kule hakuna athari yoyote, yani anaona kama kule kama Waislamu hawapo, la hasha, lakini anachokitaka ni nini? Umashuhuri, maslahi ya kidunia. Wengi wetu tuko hivyo. Bali mgeni unamchangia mpaka nauli unampelekea, anakupangia kabisa na hela ya kuacha nyumbani, hela ya safari, alafu nitafikia kwenye hoteli gani na ina hadhi gani huko? Kuna hoteli ya 5 star, 3 star huko. Hakuna hoteli za kawaida shekhe. Unaona? Hakuna mbu sana huko. Daia huyo, mlinganiaji huyo. Huyu utamlinganisha na Bukhari aliyefia barabarani kwa kuhudumia umma. Yeye anauliza nataka kuja huko Iringa kuna 5 star, alafu nyumbani nitapaachaje? Bila shaka tutakutumia kama 200,000 hivi. 200,000 sawa, sio mbaya sana. Kingine yani anakuja kufundisha dini, anakuja kutoa muhadhara kwa nani Waislamu huyo? Ndio kiongozi, ndio viongozi tulionao sasa hivi, ndio mashekhe tulionao sasa hivi. Wataacha athara hawa, watakumbukwa. Shekhe ana wapambe sijui 15, 20 sijui. Maulama salafu waliotangulia walikuwa wanawafukuza wanafunzi wao wasiwasindikize. Kutoka msikitini wanafunzi kwa nia nzuri tu. Mwingine anataka kubeba mkoba, wanakwenda nyuma ya shekhe, mwingine anauliza, "Babe, tokeni, mnakwenda wapi? Tumeshamaliza darasa. Nendeni zenu huko." Unaona? Kwa nini yaani isimpelekea akawa na kiburi kwa unaona shekhe anavyosindikizwa na wanafunzi, anafuatwa. Yaani anaondoka zake anafukuza wanafunzi wake. Msinifuate bana. Misheni msikitini huko huko, mimi nitakwenda zangu mwenyewe.
Wanafunzi wanarudi nyuma, wanajisikia vibaya, lakini lengo la shekhe isimuingie ile kibri kwamba wanafunzi wanamfuata, wanamsindikiza, sio wanafanya nini. Lakini leo tunataka kuwa na rundo la wapambe, akienda sehemu anatakiwa apokelewe na ving'ora na gari ya polisi mbele, na yeye anafuata nyuma na nini. Kama watu kama hao hawatakumbukwa katika historia kabisa. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa ndugu zangu, kama tunataka tuache athari, hususan ujumbe huu unakwenda kwa wanaotusikiliza, mashekhe na maulama. Atawadhu, unyenyekevu. Jiishi na watu, kuwa na watu, kaa na watu, wafuate watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam inahadithiwa walikuwa zinakuja ufudi, ujumbe kutoka maeneo mbalimbali, hawamjui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakifika pale wanauliza, man fikum Muhammad? Nani katika nyinyi hapa ndio Muhammad jamani? Yaani katika maswahaba huwezi kumaizisha, yani hajavaa joho kubwa, kilemba kikubwa, hajaachiwa nafasi huko, wengine amekaa peke yake hapa kwenye kochi kubwa na nini. Amechanganyika, wamemzunguka Waislamu wenzake hivi. Naambia hadha, huyu ndo Muhammad hapa, yuko sawa sawa na watu wengine. Haya ndio mafundisho ya tawadhu, unyenyekevu, na ndivyo walivyokuwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo walivyokuwa salaful umma. Walikuwa na tabia ya unyenyekevu, hawapendi sifa, hawapendi kusifiwa. Leo kuna baadhi ya mashekhe ukisahau kutaja jina la shekhe tu, vita vikubwa sana. Kamtaja jina lake kavukavu hivi, umemkosea kosa kubwa sana. Tunataka uongeze na mengine, al-allama, sawa, al-sheikh fulani ibn fulani ibn fulani al-fulaniyun, na nisba inaingizwa kule mbele. Ukiacha kusema sasa anadharau sana wewe, jina tumelikosea yani. Tawadhu iko wapi hapo? Unyenyekevu uko wapi?